Imenisikitisha sana sauti ya ndugu yangu. Anaonekana ni jinsi gani anavyoteseka eneo lile pale.
Usijali kuhusu ndugu yako, endelea kufanya mazoezi, utafanikiwa. Na kuhusu mjomba wako, yule hana msaada wowote kwako, ila anakupaka mafuta kwenye mgongo wa chupa.
Hilo nimeshalijua na ndio maana nimeamua kuishi maisha yangu nikipambania ndugu zangu. Nimeshagundua kuwa mjomba wangu ndio adui namba moja kwa familia yangu, na nikuahidi tu nitapambana naye mpaka nitahakikisha namtoa roho yake. Haiwezekani yeye kuninyanyasia hivi ndugu zangu. Napita pale, Kamwene analia, anazungumza kwa uchungu na anaonekana anahitaji msaada wangu, lakini nashindwa kumsaidia. Umeniahidi kwamba nifanye mazoezi kwa bidii. Sijui ni kiasi gani ambapo wewe unataka mimi nifanye mazoezi mpaka niwe na nguvu ya kumsaidia ndugu yangu. Kwani kwa sasa haiwezekani?
Jitahidi sana kufanya mazoezi, maana adui nyuma yako ni mjomba yako. Kwa hiyo kuwa makini.
Sawa, nitatekeleza hilo.
UCHAWI MCHANA, UCHAWI MCHANA. UCHAWI MCHANA, UCHAWI MCHANA.
Makosa uliyoyafanya kumwacha huyu eneo lile, anapaswa akae ndani huyu siku 7 bila yoyote kumuona. Kufanya hivyo tamkomboa mpwa wako. Chukue mpwa wako na mtoke hapa.
UCHAWI MCHANA, UCHAWI MCHANA. Nguvu za msitu, UCHAWI MCHANA. Wazee wa pori wanaita kwa sauti, nafsi zinacheza zinasia.
Hupaswi kuwaza wala kufikiria sana, maana unawaza mambo mengi yasiyokuwa na majibu. Ungerelax tu.
Kwa mara nyingine nakuona tena hapa, unanifuatia katika maisha yangu. Kwani wewe ni nani? Hebu ngoja.
Najua una shauku ya kujua mimi ni nani. Babu yako Salum anajua mimi ni nani.
Shoga yangu,
Ndo mimi.
niambie.
Unaelekea wapi na hali yako hiyo shoga yangu?
Ombe, hii hali yangu imenichosha shoga yangu, huku kama pamoja tu. Nimeamua nitembee tembee.
Au unaenda kwa mkuu wako Bingai?
Umejuaje kama Bingai ni mkuu wangu?
Mi najua kila kitu, huwezi kunificha. Na hiyo hali yako uliokuwa nayo ni mkuu wako kakusababisha. Umekosea masharti, kakutia upofu. Mimi nalijua hilo.
Ombe, mbona unanishangaza? Hayo yote umeyajua wapi?
Nimeajulia wapi? Usichokijua kingine. Hata mimi nipo kwenye hicho chama na Bingai ndo mkuu wangu.
Hey, Ombe shoga yangu, yaani kama Mungu kakuleta hivi. Sasa Ombe, kwa nini usiongee na mkuu shoga yangu? Hii hali imenichosha. Yaani huwezi amini Ombe, yaani hata familia yangu sijaiona.
Sikiza nikwambie, mimi siwezi kukaa na mkuu nikaongea masuala ya kwako wewe kuhusu upofu wako. Muda huo sina. Ila cha kufanya, mguu wako mpaka kwa mkuu wako ukampigie magoti akurudishe ile hali yako, la sivyo mimi binafsi siwezi.
Anza. Safi. Umeweza.
Big Mama,
Usiogope. Nina jambo moja tu la kukuambia. Jambo lenyewe, kubali kwa kijakazi wangu nitakuponya upofu wako. Na huyo mwanachama mwenzako si chochote na sio lolote, pamoja na mkuu wako. Hawana uwezo wa kukuponya, bali ni mimi peke yangu.
Wewe unaonekana huna lolote. Mara kwa mara unakutana na mimi, na mbona uniponyi?
Ala, kumbe bado ni mbishi. Sasa sikiliza, baki na hivyo na upofu wako, ila ukiwa tayari nitakutafuta.
Wewe mbona umeondoka sasa? Wewe mbona umeondoka?
Kumtoa mpwa wako?
Hapana, nilikuwa napambana kumsaidia mpwa wangu.
Alipaswa kuwepo pale ndani ya siku 7.
Ni makosa tu alofanyika, lakini nahitaji sana kumsaidia mpwa wangu, ndio maana mpaka leo hii napambana.
Aha, sawa.
Hongera kwa kutimiza mafunzo yako ya kichawi.
Kwa mara nyingine sitozungumza tena na wewe kwa maneno, nitazungumza kwa vitendo.
Fotini, nisikilize. Haijalishi umepitia mafunzo gani, usije ukasubutu kuigusa damu yangu.
Damu yako? Mimi nina shida na damu yako? Au wewe ndo unashobo na mimi? Unanishobokea shobokea tu. Mimi nafanya mambo yangu na nifatafata. Hivi kwa akili yako labda unafikiri mimi kuna kitu nataka kutoka kwako? Wewe ndo kuna kitu unataka kutoka kwangu. Sema nikupe, sio unanishobokea shobokea tu. We vipi? Jishikilie basi. Acha shobo.
Sawa. Endelea kuniambia maneno yako ya shobo, ila nimeshakuonya.
Achana na mimi.
Nyayo za ardhi zimenyamaza kabisa. UCHAWI MCHANA, UCHAWI MCHANA.
Ah, oho babu. Mama leo kunitembelea? Karibu nyumbani babu.
Babu, na masuala mawili yananitatiza. Jambo la kwanza, huu mkono unanisumbua sana. Unauma. Kuna nyakati yanatoka magamba kama ya nyoka. Nilikutana na mwanamke mmoja, nikataka kujua kuhusu yeye, nikamshika. Mara baada tu ya kumshika, hii hali ndo inanitokea. Na huyo mwanamke kanambia, wewe unajua kila kitu. Kwa hiyo nimekuja hapa uniambie.
Babu, hayo maswala ni mapema sana wewe kuyajua. Muda ukifika utayajua tu.
Babu, huu mkono mimi unaniuma na unatoka magamba. Nataka uniambie ni nini hiki?
Babu, nishakwambia muda ukifika utayajua tu.
Babu, muda utafika vipi na mimi nasumbuliwa na mkono? Babu, asante, shida zangu kamuelezee nani? Babu, na mimi hapa stoki. Nitakaa hapa hapa mpaka nipate majibu yangu yote.
UCHAWI MCHANA, UCHAWI MCHANA. Nguvu za msitu.
Kuna mpumbavu mmoja anataka kutuharibia kazi yetu. Sasa basi, kutokana na hili nakupa kazi moja ya kumfuatilia ili mshughulikie mara moja haraka iwezekanavyo. Sawa sawa?
Sawa mkuu, nitafanya kama upendavyo.
Ili jambo letu lisiharibike.
Ele, mbona unamhusisha mtoto katika hili jambo?
Ile ni damu yangu. Lazima ajue yeye ni nani na mimi ni nani.
Ele, mbona bado mapema sana?
Wewe unafikiria ataishi bila kujua ukweli mpaka lini? Huu ni muda mwafaka wa kujua ukweli kwamba yeye ni nani na mimi ni nani.
Naona tunabishana sana, hii haikubaliki.
Salum, salum, salum ho. Salum, salum, salum ho. Salum, salum, salum ho.
Nimekuita hapa kwa jambo moja tu. Jambo lenyewe, tuna ugeni mkubwa sana, na huo ugeni ni hatari sana kwako wewe na kwa ndugu yako. Usipokuwa makini, utampoteza ndugu yako na hutoweza kumuona tena. Umeona hii picha? Ndugu yako hakupaswa kutolewa makaburini kinamna kama hivi. Hii itapelekea kumpoteza na kutoweza kumuona kabisa. Kuwa makini na ndugu yako.
Miti inanong'ona, majani yanatetema, mizimu inacheza kwenye mwanga wa jua, kivuli kinacheza, hakina mwenye mwili. Uchawi mchana, uchawi mchana.
Sikiliza wewe, huo mtindo wa kuja nyumbani unalialia siutaki tena, marufuku. Hiyo hali umeichagua mwenyewe, sawa sawa?
Mkuu wangu, naomba unisamehe.
Hiyo hali umeitaka mwenyewe, sasa tembea na hiyo hali yako.
Hii hali inanitesa mkuu wangu, nateseka sana mkuu wangu, familia yangu inateseka.
Una familia, usiwe na familia, mimi hayanihusu, ila nimekwambia hali umeitaka mwenyewe, sawa sawa. Alafu na yule binti anayekufuatilia, ukiyafuatilia yale anayokuambia, nakwambia hali itaongezeka zaidi ya hiyo, sawa sawa. Unielewe kimakini, yaani hali hiyo utakuwa nayo mpaka pale nitakapolizika mimi.
Mkuu wangu, hali inanitesa sana, inanitesa mkuu, nisamehe.
Big Mama, Semi, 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 Semi.
Akili za kuambiwa Changanya na zako.
Atakuwa amemweka wapi? Maana najua amemhifadhi hapa nyumbani kwake. Sasa hayupo, nimetafuta. Atakuwa amemweka wapi?
Hivi we bibi, una shida gani wewe? Nilipita shambani kwako ukanifukuza. Leo hii umekuja mpaka nyumbani kwangu, na isitoshe umeingia mpaka ndani kwangu. Una shida gani?
Kuna vitu vyangu nimevifuata hapa, ndio maana nimekuja nyumbani kwako.
Hivi kwani una akili kweli wewe?
Na akili timamu. Wewe ndio sio kwa na akili, kwa sababu nakwambia kuna vitu vyangu nimevifuata, bado unaniuliza maswali maswali ya kipumbavu. Mpumbavu mkubwa wewe, sio kwa na akili.
Bibi, kuna kitu nachonitafuta na iwe mwanzo na mwisho kuja nyumbani kwangu hapa. Huna akili kabisa.
Kama ukiwa mtiifu kwangu, nitakufanya kuwa nyoka mkubwa sana na kuogopeka. Ila kwa sasa wewe ni kinyoka kidogo kidogo sana. Hivyo basi kuwa mtiifu kwangu, nitakufanya kuwa bonge la nyoka.
Nakuahidi mimi ndio Hombe, siogopi dudu wala mende. Nitakuwa mtiifu kwako siku zote, na kule kwa mkuu wangu Bingai nitakuwa na mng'ata na mpuliza na mng'ata na mpuliza, yote nitakuwa nakuletea wewe, ili mradi mimi niwe nyoka mkubwa. Na najua nitakuwa na uwezo mkubwa kwa sababu nitakuwa nyoka na pili nitakuwa mchawi.
Sawa, unaweza kwenda.
Uchawi mchana, uchawi mchana, nguvu za msitu, uchawi mchana, uchawi mchana, uchawi mchana.
Mjomba, hata salamu.
Sicho kilichonileta hapa.
Mjomba, naomba tukae chini tuyaongee kwanza haya.
Kitu kimoja tu ambacho kimenileta hapa ni kumfata ndugu yangu na kwenda naye nyumbani. Masuala ya kukaa chini yanatokea wapi?
Mjomba, ndugu yako hayuko hapa nyumbani.
Najua kila kitu ambacho wewe umekifanya. Kitu usichokijua mjomba, kama wewe unajua vya chini, mimi najua vya juu, na kama unajua vya kushoto, wapo wanaojua vya kulia. Na ndio maana hapa nilichokifuata, nimemfuata ndugu yangu tu, sijafuata kingine chochote. Kwa hiyo niache nimchukue ndugu yangu.
Mjomba, nisikilize. Mimi mkubwa wako. Kwa naomba unisikize mimi ninachoongea. Humu ndani kwangu uingii.
Sawa. Kwa cheo tu cha ujomba leo umeshinda, ila ni kuahidi Kesho hautoshinda. Nitafanya vyovyote nijuavyo mimi na niwezavyo mimi. Mjomba, namtaka ndugu yangu.
Uchawi mchana, uchawi mchana, nguvu za msitu, uchawi mchana.
Binti, nakuona siku hizi unazidi kupendeza tu baada ya kutoka katika uchizi wako.
Wewe hujanitoa uchizi. Alonitoa uchizi ni mkuu wangu, na ndio maana sasa hivi narudi kwenye hali yangu.
Kumbe bado wewe ni jeuri eh? Sasa sikiza nikwambie, huo uchizi aliyekuponya ni mimi hapa na sio mkuu wako. Huo uchizi ambao nimekuponya una gharama yake na inabidi ugharamie.
Hivi wewe unashindwa kujielewa? Wewe hukuniponya, aloniponya ni mkuu wangu, na huwezi kuniponya mimi, mtu kama wewe. Hivi una nguvu gani ya kuniponya? Muangalie vile. Alafu fata maisha yako, usifate maisha yangu, itakukosti.
We vipi eh? Yaani uko toka umetoka unanikimbiza kimbiza, unataka nini kwangu eh? Yaani muda wote unanishobokea shobokea, nimekosea nini wewe? We dem vipi, mbona unaleta shobo na shobokea shobokea?
Sikiliza nikwambie wewe, nimekuona kule unadanganywa, mnadanganyana na shoga yako, sijui rafiki yako, kwamba anataka kukupandisha wewe uwe nyoka mkubwa, anakudanganya. Alafu wewe hivi kichwa chako huwa kielewi eh? Nilishawahi kukuonya wewe, lakini husikii. Sasa basi, kama utaendelea mambo yako ya kwenda huku na huku, nitakuonyesha.
Sikiliza nikwambie, sikuogopi hata kidogo na huwezi kunitishia. Ulikuwa unanitishia huko mwanzoni, lakini sio sasa hivi. Kwa taarifa yako, usichokijua, mimi Pombe mama la mama nitakuwa kiumbe cha ajabu na kinatisha. Huwezi kunitishia wewe. Wewe si mjanja, mimi mjanja kuliko wewe, na hunitishi kwa lolote tena. Achana na mimi kabisa.
Sikiliza nikwambie, nakupa onyo la mwisho, sitakuja tena kurudia. Na huyo rafiki yako ninamtafuta na nitakuonyesha.
Usinitishe wewe.
Uchawi mchana, uchawi mchana, nguvu za msitu, uchawi mchana. Wazee wa pori wanaita kwa sauti.
Bro, kwanza samahani kwa jambo ambalo nitakuja kuongea hapa. Labda itakukera sawa, lakini nimekaa na halmashauri yangu ya kichwa, nimefikiria. Nimeona bora nije nidai haki yangu hapa. Kulingana na matukio mimi nayoyaona hapa kila siku, sijui majini, sijui wachawi. Nimeshindwa kuvumilia. Nachotaka kodi yangu.
We upo sawa sawa kweli?
Sasa bro, hivi nilivyo unavyoniangalia hivi nakuwa sipo sawa sawa, nimechanganyikiwa kwani mimi?
Wewe una matatizo eh? Masuala ya chawi humu ndani yanatokea wapi? Masuala ya kunyonywa damu yanatokea wapi? Ina maana huku wanaishi viumbe wa ajabu au wanaishi nini yani? Yaani sijakuelewa ujue.
Tena wewe ndio ulikuwa nayo, unaongea unazungumza nalo pepo. Ile ilikuwa jini mtu sielewi.
Oya we, Nisikilize tena, usikilize kwa makini sana. Hapa mimi nina mambo yangu ya msingi sana kufanya. Sina muda wa kukaa kujadili upumbavu kama wewe unaozungumza. Wewe umeona kuna watu wa ajabu humu ndani? Au huyo dalali wako alokuleta hapa kuja kuonesha chumba hakukueleza maisha halisi hapa ndani?
Sasa kwani dalali mtamwambia? Dalali mnamwambia? Mnamwambia dalali? Watu wote wanajua huko. Au mnataka mtafune mifupa tu? Mnywe damu yangu. Mtafune nyama, nimekuwa broiler.
Kama umeshavuta bangi zako zimekukaa vizuri kwenye kichwa, pita ndani kwako kajipumzishe, katulize ubongo kwanza. Kuongeaongea upuuzi unaoongea, oya we, nitakufanya kitu kibaya.
Yaani bro, kudai haki yangu unaniambia mimi navuta bangi. Yaani navuta bangi kisa nadai haki yangu.
We tafuta njia yako na mambo yangu muhimu sana ya kufanya hapa. We vipi? Mbona huku?
Kuna jambo silielewi. Juzi nilikuwa nimekaa pale, kuna mwanamke akanitokea, akawa anaongea vitu ambavyo sivielewi, na pia huyo mwanamke nishakuwa naye mara kadhaa.
Kuniona naye mimi?
Ndio. Nikaamka nikamgusa. Kwenye kumgusa kuna vitu vinatokea ambavyo mimi sielewi. Mkono unatoka magamba kama ya nyoka hivi. Alafu pia sometimes unauma. Sielewi tatizo ni nini.
Umesema mwanamke?
Ndio.
Unatokewa na magamba kama ya nyoka?
Ndio.
Ah.
Uchawi mchana, uchawi mchana. Nguvu za msitu, uchawi.
Yaani nimepita hapa nasikia ushuzu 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 kama gari la feri, kumbe ni wewe. Mwangalie kwanza, kijana mdogo unajamba jamba tu.
We mchawi? Yaani leo ndio naamini hapa ni kuzimu hapa. Nimehamia kuzimu hapa. Tena sio kuzimu Tanzania, kuzimu Nigeria kabisa. Na nawaambia nyama yangu mimi chungu. Tena mifupa migumu. Hamwezi kunitafuna.
Mimi mchawi? We, jiangalie kijana. Unabisha kugeuze mbwa sasa hivi unabwaka bwaka. Au kugeuze kuku? Au kugeuze nyau? Pumbavu. Unanichezea mimi?
Hamna. Hapana.
Yaani wewe kijana wewe unajishaua shaua sana, nitakuharibu haribu sasa hivi. Unabisha nikuharibu haribu.
Basi nisamehe. Nisamehe. Hapana. Nisamehe.
Hapana nini?
Nisamehe.
Ninyi vijana mnakuwa jeuri sana.
Sio hivyo. Sikujua. Nimekuja hapa nimelipa kodi.
Lazima nitakuonesha.
Nimelipa miezi 6.
Utajua mwenyewe. Yaani mtoto mdogo wewe unaleta mambo ya ajabu ajabu, nitakumaliza.
Niko chini ya miguu yako. Sikujua hapa nilipokuja. Nisamehe.
Ingekuwa leo ningekuwa nishaondoka hapa mimi. Miezi 6 nimelipa hapa. Usiligeuze kuku. Usiligeuze kuku. No. Hapana.
Sijauli wewe.
Ujeuri sina tena, sina tena, sina.
Mbavu. Mnafanya makusudi nyinyi vijana.
Sijui hata nimeletwa na nini hapa.
Hala, takuharibu sasa hivi.
Usinipoza hiki jamani, nyumba zisizo unapanga nyumba sehemu hujui. Hatimaye nataka kuliwa hapa, kugeuzwa kuku, kufanya nini, kutafunwa, kufanya nini? Seti.
Uchawi mchana, uchawi mchana, nguvu za msitu, uchawi mchana.
Dasemi.
Tambara wewe.
Dasemi, nakuona unajikongoja kongoja hapa.
Ndio hivyo shoga yangu, nishazoea tena. Karibu.
Asante.
Afu Tambara, mbona kama umechangamka changamka fulani?
Yaani Dasemi, hapa nilipo nimepona, nipo vizuri. Nipo vizuri kabisa, yaani unavyoniona nimependeza hatari.
Itakuwa mkundo kakuponya eh? Nifanyie na mimi msaada basi shoga yangu, na mimi nipone.
Mkundo alioniponya. Lakini cha kushangaza kuna kabinti hicho kanasema yeye ndo ameniponya, nilipe gharama zake zote. Nashangaa sana, yaani nashindwa hata kuelewa, na ndio maana nimekuja kwako unipe ushauri.
Tambara, ako kabinti sio kanavaa nguo nyeusi?
Shoga yangu, umejuaje? Angalikuwa wewe hauoni.
Unajua mi Tambara, katika pita pita zangu kuna siku nilikutana naye huyo binti, mara ghafla kanitoa una ni upofu wangu, nikamuona akanipa masharti yake, mimi nikayakataa. Ghafla akanirudishia tena upofu wangu. Kuwa makini naye sana Tambara, mi sina imani naye huyo binti.
Nitakuwa makini. Hacha tu niondoke, tutaonana siku nyingine.
Karibu sana Tambara.
Haya, asante.
Uchawi mchana, uchawi mchana, nguvu za msitu, uchawi mchana. Wazee wa pori wana
Aha. Mguu huu hapo unaona ni kwa mjumbe. Sababu matukio nimechoka. Matukio yamenizidia. Mimi wakutaka kugeuzwa kuku. Mimi nataka kugeuzwa nyani. Eh? Au kwa sababu mimi mweusi? Sasa nimechoka. Jinsi mnazijua za hivi? Sasa mimi ni sheria moja kwa moja.
Hebu ngoja kwanza. Wewe una shida gani? Mbona hivi? Unatembea peku mtaani? Upo hovyo hovyo. Wewe umeanza kuchanganyikiwa?
Shida yangu mimi siwezi kuiongea moja kwa moja. Shida yangu wewe unaielewa kila siku. Ila shida yenu nyinyi mnanipuuza. Hayo mapuuza yenu ndio sasa nataka niyaonyeshe sasa hivi, kwa sababu mnanipuuza kila siku.
Mimi nilishakwambia ukishavuta bangi zako kaa ndani kwako, tulia. Wewe usikii. Unavuta bangi alafu unaanza kutembea kwenye jua kali, lazima zikuvuruge. Vuta bangi alafu kaa ndani, tulia, lala, poza ubongo. Hivi namna hii unaanza kutembea pekupeku mtaani. Wewe acha ujinga, utapotea.
Kukuomba kodi yangu na kuomba haki yangu kusije kukanipeleka mimi mochwari, kusije kukanipeleka mimi kuzimu.
Bado mimi maisha yangu marefu sana bwana. Acha mambo yenu bwana. Haki yangu hataki kunipa. Nikiongea hiki mnanisingizia au mvuta bangi, mvuta bangi, si mvuta bangi. Mimi toka bangi wapi na wapi? Au kwa sababu macho yangu yanakuwa mekundu sometime. Eh? Hiyo haihusiani bwana. Mimi natachotaka kodi yangu.
Sasa ina maana ngoja, wewe unataka kodi yako.
Eh? Eh.
Si ndio hivyo? Mimi nikurudishie kodi.
Eh. Kodi.
Sawa, usijali, haina shida. Kodi mimi nitakurudishia. Njoo saa 8 usiku nitakupa kodi yako.
Saa 8? Ah we, saa 8 unipati kirahisi kiasi hiko, unipati. Nishajua, nishashtukia. Wewe huwezi kunitafuna. Mimi nyama yangu nishaambia nyeusi, alafu mifupa yangu migumu kama chuma. Ah, wapi unipate saa 8? Mimi nimekuwa mshenzi. Ah.
Nimekuponya. Lengo langu ni moja tu, nataka unisaidie kuwa karibu na mwanangu.
Kuwa karibu na mwanao unaimaanisha nini? Huyo mwanao ni nani? Na wewe ni nani?
Kuhusu mimi ni nani na mwanangu ni nani, utajua tu. Ili mradi tu mimi nimekuponya na haina haja ya kutembea na hilo jiti. Ninachotaka ni kunifanya niwe karibu na mwanangu.
Miti inanong'ona, majani yanatetema, mizimu ina.
Wewe kijana wewe. Hem, njoo kwanza. Mbona nipite kama vile unijui mimi?
Yaani ni afadhali hata umeniita. Mimi akili yangu iko mbali sana. Wewe huwezi hata kuelewa. Akili yangu iko Marekani, si nikwambie. Yule kijana wako, si mjomba wako, mimi nimempa kodi. Kodi ya miezi 6 kabisa. Lakini kinachoendelea pale nyumbani kwenu mimi nimeshindwa kukivumilia na siwezi kukivumilia hata kesho. Napata matatizo makubwa sana. Naonana na vinyelamumu, sijui vidude gani vile vinaitwa. Wale pale wanaonekana wana michezo yao. Sasa hata wewe sielewi kama umo, kwa sababu inachoonekana mpaka sasa hivi mavazi uliyovaa hapa kiuhalisia kabisa ni uchawi. Ukoo wenu wote watakuwa ni wachawi. Sasa kwa hali hiyo mimi nahitaji kodi yangu, nahitaji nirudishiwe haki yangu. Huu mguu wangu unaoniona hapa, niko naelekea kwa mjumbe. Nyinyi mnajifanya mnazijua hizi? Mimi natumia sheria sasa. Kama hamlijui hilo.
Sikiza kijana, yule ni mpwa wangu mimi na ile ni nyumba yetu. Kuhusu kuishi pale usiwe na wasiwasi kabisa, utaishi tu kwa amani. Nisikize mimi.
Maswala ya kukaa vipi? Maswala ya kuendelea kuvumilia ujinga unaoendelea pale vipi? Mimi sielewi. Pale kukaa siwezi kwa sababu ile ni kuzimu ndogo. Kilichonitokea leo we mwenyewe ungekuwepo, sijui. Mimi wakutaka kugeuzwa kuku, wakutaka kugeuzwa ngedere, kutaka kugeuzwa nyani, au kwa sababu mimi rangi yangu nyeusi.
Kijana, mimi nishakwambia huko siende. Hilo swala mimi nitamaliza pale nyumbani.
Siwezi kukuelewa kirahisi kwa jinsi unavyoona. Hii hali nilionayo hapa mimi siwezi kukuelewa hata wewe unavyoongea maneno haya. Acha mimi nifike kule nitafute haki yangu. Achana na mimi kabisa wewe.
UCHAWI MCHANA, UCHAWI MCHANA, nguvu za msitu, UCHAWI MCHANA.
Umemficha wapi dada yako? Maana nimezunguka kote sijamuona. Umemficha wapi?
Hivi wewe bibi, wewe una akili sawa sawa kweli wewe? Yaani mimi najua wewe ni mshirikina na wewe ni adui wa familia yangu. Leo unaniuliza dadangu? Kwa akili yako kabisa mimi nitakueleza kwamba dadangu nimeficha wapi? Acha ujinga wewe. Unazeeka vibaya wewe bibi.
Unacholingia mimi nakijua, na hizo nguvu unazozipata zote nazijua. Sasa kwanza nadili na hili, alafu nitarudi kwako. Sawa sawa.
Sasa nikwambie kitu, katika vitu mimi ninavyovichukia mojawapo ni ushirikina. Alafu wewe bibi mshirikina, huu ni wakati wako wa mwisho, maji ya jioni. Baada ukae hata kumwabudu Mungu wako unafanya ushirikina. Wewe bibi, mimi nitakufanya kitu mbaya.
Sasa sikiliza, hicho unacholingia na hizo nguvu ulizo nazo mimi nazijua, lakini kwanza nadili na hili, alafu nakurudia wewe na kazi na wewe, yaani sijamaliza bado. Sawa sawa, kuwa makini.
Alafu wewe bibi, kitu kimoja, sio kwamba sijajua mimi wewe kwamba umetoka nyumbani kwetu kumtafuta ndugu yangu. Ile sio sehemu ya kwenda kupiga piga misele. Pale kuna ulinzi wake. Yaani ukikatiza tu habari naipata. Si mimi sio fala. Najua umetoka nyumbani. Sasa jiangalie. Na nilikuwa nakuja nyumbani kwa ajili yako.
Mungu wangu, huku wapi? Siko naenda kwa mjumbe. Ah, ama kweli wanasema navuta bangi. Inawezekana wananilisha bangi usiku hao. Ah, huu ndio uchawi. Ah. Ay. Ah. You are roasting.
Kijana mbishi, nilikwambia uende nyumbani, hukutaka kunisikiliza. Haya, nenda sasa kwa mjumbe, nenda tuone.
Haiwezekani mimi naenda kwa mjumbe, hatua ya mwisho nageuka huku sipajui wapi huku. Mungu wangu, nimeshapotea.
UCHAWI MCHANA, UCHAWI MCHANA. Nguvu za msitu, UCHAWI MCHANA. Wazee wa pori wanaita kwa sauti.
We mchawi, mwanga au jini?
Usiogope, mimi sio kati ya hao uliowataja.
Mjomba, nimekuja na mambo makuu mawili. Nataka tuzungumzie kuhusu dada yako, na la pili nataka tumzungumzie Chozi na mama yake. Na hili la tatu nimekutana nalo njiani.
Mnajifanya wajanja, si ndio? Mimi ni mtu mzima, tena nimeenda shule, degree ninayo ya mathematics, hapana, ya procurement. Oh, msinichukulie poa hata kidogo.
Nimekuleta hapa ili kukuelezea uhalisia wangu. Mimi sio jini, mimi sio mchawi, bali mimi ni nyoka. Lakini ilitokea nikazaa na binadamu ambaye mtoto wangu ni Chozi. Sasa basi, nimekuponya wewe kwa lengo moja tu, ili uweze kunisaidia kunikutanisha na mwanangu.
Kwanza umesema wewe ni nyoka. Uliwezaje kuzaa na binadamu?
Ilitokea tu. Ninachokitaka kutoka kwako, unikutanishe na mwanangu.
Unaimaanisha nini kukutanisha na mwanao?
Huu ni wakati sahihi wa kujua yeye ni nani na mama yake ni nani.
Sawa, nimekuelewa.
Uchawi mchana, uchawi mchana.
Mjomba, naona na hasira sana kuhusiana na dadako. Kuna mahala nimemhifadhi, anatakiwa akae siku 7 bila kuonekana na mtu yoyote. Ndio maana hata ulipokuja pale nyumbani mimi sikukuruhusu uingie ndani. Na la pili, kuhusu Chozi, mama yake ni binadamu mwenye asili ya nyoka. Ndio maana Chozi alipomshika yule mama akaota magamba ya nyoka.
Kwa hiyo ndio gia ambayo umeamua kuja nayo, si ndio hivyo?
Mjomba, kingine rudisha kodi ya watu.
Habari yako?
Nzuri, shikamoo.
Naam. Hongera. Naona umepona upofu.
Nashukuru Mungu nimepona.
Maana umehangaika mashariki na magharibi mpaka umefanikiwa. Kingine, hongera juhudi zako na kuwaunganisha mama na mtoto. Lakini Vita yako na mimi bado haijaisha, yaani ndio kwanza umechochea moto. Sawa, uwe makini. Kwa heri.
Samahani, najua hatuna uhusiano mzuri baina yangu mimi na wewe, ila nilikuwa naomba unipe muda kidogo tu niweze kuongea.
Karibu.
Samahani, nilikuwa nataka kuongea na Chozi.
Una shida gani na Chozi?
Nataka niongee, nionane naye niweze kuongea naye na mazungumzo naye marefu sana.
Una mazungumzo na Chozi? Mimi ni mkubwa wake Chozi. Sasa kwa nini hayo mazungumzo yenu ambayo mnataka mzungumze usinifikishie mimi mkubwa wake, ili nijue kama ni tatizo, nijue hilo tatizo linasaidika vipi?
Hapana, siwezi kukueleza. Nahitaji kuonana naye niweze kuongea naye, maanake na mazungumzo mengi sana, na mazungumzo yenyewe yanamhusu mama yake.
Mama yake iko hivi, kwa kipindi kirefu sana familia yangu na familia yako iko na uhasama mkubwa sana. Sasa isiwe ni triki zako za kutaka kuingia familia yangu na kuifanyia ubaya wako na ushenzi wako ambao umezoea kufanya. Oya we, utaumia na nitakufanya vibaya. Kiufupi tu, kama ni mipango yako na mbinu zako, hiyo imegonga mwamba. Kama umeshindwa kueleza kile ambacho unahitaji kumwambia Chozi, oya we, kaa mbali na familia yangu.
Nguvu za kale zikituita tena. 14. Chini ya mwezi unayenyesha nuru ya giza, nyayo kwenye mchanga wa joto la usiku. Tunaimba, tunaomba, tunawaita roho.
Wewe kijana, hujambo?
Sijambo, shikamoo.
Marahaba. Unanikumbuka?
Hapana, siukumbuki kweli. Labda samahani kama unaweza ukanikumbusha.
Hebu vuta picha kwanza, jifikirie uliona wapi sura hii?
Katika kumbukumbu zangu mamangu, hata sikumbuki chochote. Labda kama nitaweza kukumbushwa au labda kwa baadaye, lakini kwa sasa hivi naona kama mtu mgeni kabisa.
Sasa mimi nakaa mtaa huu hapa, ukipita tu hapa, nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, nitafute kwa muda wako, nina mazungumzo na wewe.
Mazungumzo? Okay, sawa.
Kwa hiyo safari njema.
Asante.
Hujambo?
Si jambo.
Naona kijana umechanganyikiwa. Mimi nataka nikusaidie kuhusu yule mpangaji wenu anayedai kodi. Pili, yule mama anayetaka mtoto wake. Mimi nipo tayari kukusaidia.
Ajabu, wewe unisaidie mimi hivi? Ulishawahi kuona wapi shetani akamsaidia mwanadamu?
Nimekuwa shetani tena?
Sikiliza wewe bibi, iko hivi, haijalishi shetani atakupa kitu gani, akupe mali, akusaidie kwa hali, ujue mwisho wake ni mbaya tu, kwa sababu shetani hawezi kumsaidia mwanadamu. Leo hii unataka kujidai kuwa una roho nzuri, una roho ya utu, au kisa umevaa mavazi haya unataka kujidai ni mwema sana, mtoto wa Kiislamu. Kwangu iko tofauti sana mama. Kwa usichokijua kwenye maisha yangu katu hata siku moja sitompigia shetani magoti, na wewe ukiwa ni shetani mmojawapo.
Nguvu za kale zikituita tena. 14. Chini ya mwezi
Huyu kijana analinga, anajidai kama vile anayaweza, wakati mimi huwa anajidai naye, nguvu zangu mimi ndo zinafanya kazi. Mimi nataka kumsaidia, anajishongondoa. Muone kwanza. Shauri yake.
UCHAWI MCHANA, UCHAWI MCHANA, nguvu za msitu, UCHAWI MCHANA.
Karibu.
Asante.
Da, dada, zoezi lako limekuwa ni gumu sana, hasa ukizingatia familia yangu mimi na familia ya Fotini tuna uhasama mkubwa sana. Kwani nilivyojaribu kumfuata Fotini, yaani kanitolea maneno makali sana.
Unajua hili swala kukwambia wewe unisaidie nitumia nguvu nyingi sana. Wewe kwa nini usichukue maamuzi ya kuonana naye face to face huyo Chozi?
Sasa dada, mimi pale naingiaje?
Kukutuma wewe kwenda kumfuatilia mwanangu nilikuwa na maana kubwa sana, kwa sababu ningeamua kwenda mimi mwenyewe, mimi kama mimi, wasingetaka kunielewa kabisa. Ndio maana nikaamua kukutumia wewe ili unisaidie.
Yaani hata sijajua tufanyeje kwa kweli.
Unasema tufanyaje? Mimi nilikuponya wewe ili unisaidie kunikutanisha na mwanangu. Sasa hivi nashangaa unavyoanza kuniambia kwamba sijui tunafanyaje. Ninachotaka mimi unikutanishe na mwanangu.
Basi hebu naomba nafasi ya pili, nitajitahidi yani.
Kukupatia nafasi nitakupatia, lakini ili swala naomba uanze kulifanyia kazi kuanzia sasa. Ninachotaka mimi ni kukutana na mwanangu.
UCHAWI MCHANA, UCHAWI MCHANA, nguvu za msitu, UCHAWI MCHANA. Wazee wa pori wanaita kwa sauti, nafsi zinacheza, zinasikia wito.
Habari yako?
Sina habari na wewe, ongea kilichokuleta hapa.
Sawa.
Nilichokujia hapa tuonane uso kwa macho, yani leo live live bila chenga, sawa? Nimetembea kote, nachokitaka sijakipata. Nimeanza kule nyumba ile kule, nimekuja hapa kwako, yani bado sijakipata. Sasa nimekuja na neno moja tu, yani mimi ninachokitaka nakupa misukule 10, wewe unipe msukule huyu mmoja, huyo binti yako nina shughuli nayo. Unasemaje?
Hivi we bibi, katika ujana wako ulikuwa unavuta bangi eh?
Sio navuta, nilikuwa natafuna.
Yaani mimi nimtoe mpwa wangu nikupe wewe? Una akili kweli wewe?
Yaani nina akili tele mpaka zinamiminika.
Yaani mimi uniletee misukule 10 nikupe mpwa wangu? Hiyo misukule mimi na shida nayo gani nyumbani kwangu?
Sasa si umemficha, mimi nina shida naye huyo.
Nisikilize bibi, hapa kwangu mimi sikuhitaji. Naomba uondoke.
Kwani nilivyokuja nilikutaarifu?
Sikiliza bibi, hebu niondokee hapa kwangu.
Habari ndio hiyo, nataka ulifanyie kazi. Kwa heri.
Hawa wengine yani ujana kwa wamevuta mibangi sana.
Mimi na wewe sio maadui. Ninachotaka kukwambia, Chozi ni mwanangu na mimi ndio mama yake mzazi. Ndiyo maana nilikuwa nikikukanya kila mara kuhusu ujinga ambao ulikuwa unaufanya ili usiguse damu yangu.
Ah. Kitu kimoja tu usichokijua, huu upuuzi ambao unanieleza, hata Salum alikuja kunieleza. Kwa usichokijua, Salum ni adui namba moja wa maisha yangu na familia yangu kwa ujumla. Kwa hiyo huu ujinga wenu mnaozungumza kama ni triki ya kuniingia, mmenoa. Mimi na wewe hatuna mkataba, hatuna mjadala, na kwenye hilo ambalo unalizungumza sitolifahamu.
Basi sawa, utake usitake, Chozi ni mwanangu.
Miti inanong'ona, majani yanatetema, mizimu inacheza kwenye mwanga wa jua, kivuli kinacheza.
Karibu mjomba.
Mjomba, nimetoka kuonana na yule mwanamke nyoka, anadai kuwa Chozi ni mwanaye. Hii imekaaje mjomba?
Ni kweli mwanaye. Sema mjomba, kila ninapojitahidi kutaka kuongea na wewe una hasira na mimi sana mjomba. Unaona mimi kama ndio adui yako.
Kivipi?
Yule ni mtoto wa kakaangu, lakini haya maswala yanatakiwa tuyaongee.
Kuhusu dada yangu, umemhifadhi wapi?
Mjomba, kuhusu dada yako nimekuambia yupo mundani na hapaswi kuonekana na mtu yoyote ndani ya siku 7. Na mjomba, haya maswala ni mapana sana, anatakiwa tukae tuyaongee, lakini wewe ni mtu wa hasira tu.
Kwa kuonyesha jitihada za kuwa karibu na mwanao, lakini hilo halitowezekana mpaka kakangu aridhie.
Najua unanipa hongera ya kinafiki. Labda nikwambie kitu, nitapambana hadi nitakuwa karibu na mwanangu.
Hilo halitowezekana.
Na kuahidi na litakuwa.
Miti inanong'ona, majani yanatetema, mizimu inacheza kwenye mwanga wa jua. Kivuli